Na mvuvi wa miaka 23 ambaye anadaiwa kutumbukia katika ziwa Victoria wakati wa mzozo kuhusiana na maeneo ya uvuvi bado hajulikani aliko. Jacob Odira aliripotiwa kujeruhiwa wakati wa shambulizi la kundi la kinzani wavuvi waliomrushia mawe wakati wa mzozo huo. Haya yanajiri huku mabawabu wawili katika eneo la Nyahururu wakiuguza majeraha baada ya kuvamiwa na genge la majambazi. Mwanahabari wetu John Kahiro anatuarifu.
Ziara ya Jacob Odira mwenye umri wa miaka 23 ilikatizwa ghafla huku ikidaiwa kuwa alishambuliwa pamoja na wavuvi wenza na kundi la wavuvi kutoka maeneo ya Nthuru, Kamwai na Sikri katika kaunti ndogo ya Mbita.
Vile tulimaliza kuweka wavu ndani ya boti, tukaona boti mbili zinakuja zimetuelekea, zikaanza kuturushia rushia mawe. Sasa yule nahodha wetu akawaulizia, kwani kuna nini? Akasema wanatuua.
Washambulizi hao ambao wanasemekana kuwasili kwa mashua mawili walidaiwa kuirushia mawe na chupa kundi la Odira ambapo alitumbukia majini. Kufikia sasa Odira hajulikani aliko, huku kukiwa na hofu kwamba huenda alikufa maji, huku polisi wakianzisha uchunguzi kuhusiana na uvamizi huo.
Huyo jamaa jinsi alivyodondoka kwenye maji alizama, na pale majini ukishazama lazima ufe, kwa sababu hatujamwona, tulimsubiria hakutokea.
They were being beaten by stones, running stones, I mean, where one of our fishermen collapsed in water and died.
Wakati huo huo, walinzi wawili mjini Nyahururu katika kaunti ya Laikipia wanauguza majeraha mabaya baada ya kushambuliwa na majambazi jana usiku. Majambazi hao wanadaiwa kuvamia afisi za kanisa la Kianglikana katika dayosisi ya Nyahururu mjini Nyahururu na kuharibu afisi hizo kabla ya kupora vifaa vya kanisa hilo vya thamani isiyojulikana.
They did a lot of damage because they break all the doors, and they took a lot of CCTV servers, and even safe they have done a lot of destruction on it. But currently we cannot be able to give the exact because the assessment will be done later.
Waathiriwa wamelazwa katika hospitali ya Nyahururu.
Na tukapata walinzi wetu wote wawili wamefungwa hapa na kamba, mmoja akiwa amegongwa na ameumizwa vibaya sana, na jukumu letu la kwanza lilikuwa ni kumchukua na kumpeleka hospitalini na tukawacha akihudumiwa.
Kwingineko, familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao kutokana na utovu wa usalama mjini Narok katika kaunti ya Narok zinashinikiza serikali kuharakisha uchunguzi kuhusiana na visa hivyo.
Ni kitu niliambiwa ni kwamba no stone will be left unturned in trying to solve the murder of my son. Lakini mpaka saa hii ambiwa bado kuna shortage of data, especially phone data.
Mauaji ya hivi majuzi yamewaghadhabisha wakazi, huku zaidi ya watu 6 wakiripotiwa kuuawa mjini humo kwa muda wa wiki moja.
Watu, everybody's on the edge. Hujui kama utafika kwako saa hii kesho, hujui kama utafika leo jioni ama kesho utaamuka, because crime is out of control here.
John Kahiro, Darubini.